Kwa majina naitwa Jessica Julius, ni mchezaji wa Uhamiaji. Kiukweli mashindano ni mazuri na mwamko upo mkubwa kwa timu mbalimbali ambazo zimekuja kushiriki katika mashindano haya. Kila mtu anajitoa na kila mtu anafanya kadri anavyoweza ili kupatia ushindi katika timu yake. Mimi kiukweli, kwanza hii ni mara yangu ya kwanza kuchezea katika timu ya Uhamiaji. Mimi ni mchezaji wa timu ya JKT, lakini nimekuja kuongeza nguvu katika timu ya Uhamiaji. Na dhamira yangu katika hii timu, kwa sababu mpaka sasa hivi tupo katika position nzuri katika mashindano haya, dhamira yangu na lengo langu kubwa mimi ni kupata ubingwa nikiwa katika timu ya Uhamiaji, kwa sababu kila mmoja ambaye amekuja hapa kushiriki katika mashindano haya, lengo na dhamira yake ni kupata ubingwa. Kwa hiyo hata mimi natamani iwe hivyo. Kiukweli natamani iwe hivyo pia, niwe mfungaji bora na pointi ziko vizuri. Ikitokea mwisho wa mashindano nikipata hivyo, kwangu mimi binafsi itakuwa ni maendeleo makubwa mimi kama mchezaji na timu kwa ujumla. Mimi tu nipende kutoa wito kwa wasichana wote wa rika langu, wanawake na watoto, wapende michezo kwa sababu huwezi jua kesho yako umeandikiwa kwenye nini. Mimi binafsi yangu nimepata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo unaweza ukasoma na ukaendelea kufanya michezo, mwisho wa siku ukapata kazi kupitia michezo. Kwa hiyo ni kama unabeti, ila michezo ni mizuri, kwanza inajenga afya, urafiki. Kama ukiona katika mashindano haya hazipo tu timu kutoka hapa Tanzania, bali kuna timu nyingine kutoka visiwani kama Zanzibar, KVZ, JKU, Mafunzo na timu nyingi sana kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunajenga urafiki na ushirikiano.
Kwa majina naitwa Salome Peter Martin, ni kapteni wa timu ya JKU. Game ya leo ilikuwa nzuri mwanzo hadi mwisho, isipokuwa tu kulikuwa na makosa madogo madogo kwa marefali na wachezaji. Hasa kwa upande wa timu ya JKU tumeweza kupoteza kwa sababu sisi wenyewe tu tulikuwa hatujatulia kwa upande wa mbele ambao ni mashuta na mateka wetu. Ndio sababu ya kusababisha mchezo wa leo tukapoteza. Kwa gemu inayofuata ninaamini tutafanya vizuri. Tumeshajua makosa yetu ni yapi, mapungufu yetu ni yapi, tutaenda kujirekebisha and then tutakapokuja kwenye gemu inayofuata tutafanya vizuri zaidi.
Na mtacheza na nani?
Tunacheza na Magereza ya Dar es Salaam.
Na labda pengine katika michezo yenu mmeshacheza michezo mingapi, mmeshinda mingapi?
Tumecheza michezo mitatu, tumeshinda game moja.
Kwa jina anaitwa Hilda Amos Mwakatobe, kaimu katibu mkuu wa chama cha Netball Tanzania. Tuko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya Muungano. Tukisema mashindano ya Muungano yanashirikisha timu za Tanzania bara na timu za Zanzibar. Kwa mwaka huu Tanzania bara imekuwa ni zamu yetu kwa ajili ya mashindano hayo, kwa sababu mwaka jana tulifanya Zanzibar. Mashindano haya yaliasisiwa na viongozi wetu wa awali waliokuwepo kwa nia ya kuwaenzi marehemu hayati Mwalimu Nyerere pamoja na hayati Abeid Amani Karume. Kwa hiyo kama vyama Chaneta na Chaneza waliona ni vema kuandaa haya mashindano kwa ajili ya kuwaenzi au viongozi wetu. Tukichukulia mashindano ya mwaka huu, timu za Tanzania bara zilizoshiriki ni mbili, Uhamiaji na Magereza, na timu kutoka Zanzibar zilizoshiriki ni tano ambazo ni KVZ, Mafunzo, JKU, Afya. Pia kuna timu ya wanaume ambayo imeshiriki kutoka Zanzibar. Timu hiyo inaitwa Talent, walicheza mechi moja na timu yetu. Timu yetu inaitwa Hapa Kazi. Mashindano haya yalianza tarehe 28 mwezi wa 11 ndipo yalipoanza. Tamati yake itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote wakiwemo Baraza la Michezo, wizara yetu pamoja na Mheshimiwa Rais ambao wanaendeleza michezo katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashawishi ndugu zetu kwamba tupende michezo, na tunawaelekeza wachezaji kwamba wapende michezo, wajitume. Kwa sababu gani? Michezo hii inawasaidia watu kwa afya, pia kwa vijana wetu inawasaidia kupata ajira. Kwa hiyo sisi kama chama cha Netball Tanzania na chama cha Netball Zanzibar kwa pamoja tumeshirikiana kwa ajili ya kufanya mashindano haya. Asanteni sana.
Mimi hapa naitwa Hafsa Abdurrahim, ni Mwenyekiti wa kamati ya ufundi Zanzibar, ambaye inashirikiana na kamati ya ufundi ya Tanzania Bara katika haya mashindano ya ligi yetu ya Muungano. Mashindano haya ni ya kuenzi viongozi wetu waliotangulia na pia kudumisha udugu wetu. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunafanya kwa pande zote mbili kupishana, lakini ni mashindano ambayo yanadumisha umoja na mashirikiano katika hivi vyama vyetu viwili vya Chaneza na Chaneta, ambavyo pia vinatuwezesha kutafuta wachezaji bora wa kuwakilisha katika taifa letu katika mashindano ya kimataifa, na inasaidia kukuza pia umoja na vipaji vyetu vya wanamichezo wetu na mashirikiano baina ya viongozi na wachezaji pia. Ushindani kwa kweli uko vizuri, ushindani ni mkubwa. Ushindani kwa kweli upo mkubwa tu. Una mvutano wa hali ya juu kwa kweli. Kiukweli netball Tanzania kidogo kutokana na miaka ya nyuma imeshuka kidogo. Ukitizama na timu za wenzetu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa kweli kwetu imeshuka, timu zinaendelea kupungua. Timu nyingi ambazo zinashiriki mashindano haya ni timu za vikosi, hakuna timu za uraiani, sio nyingi, ama timu za mawizara kama ilivyokuwa zamani. Mshindi wa mashindano haya atapatikana kwa pointi, ama pointi zikilingana atapatikana kwa magoli kama ilivyo kawaida ya michezo yote. Timu ambazo zinashiriki hapa ni timu 4 kutoka timu 7. 4, 5 kutoka Zanzibar na hapana, 2 kutoka Tanzania Bara. Hapa Zanzibar inawakilishwa na KVZ, JKU, Mafunzo, Zimamoto na Fire na Afya. Tanzania Bara inawakilishwa na uhamiaji, inawakilishwa uhamiaji na magereza. Tunahamasisha Watanzania wenye vilabu washiriki mashindano haya ili kunyanyua mchezo huu ambao pia naweza kusema ni katika michezo mikubwa nao ni mkubwa hasa kwa wanawake.